Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani zaidi kama utaendelea kuichagua Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Kama wewe ni mdau wa soka, shabiki wa Simba ama hata kama ni shabiki wa Yanga, basi utakuwa na taarifa ya kuwa siku ya leo ni siku ya klabu kubwa zaidi East Africa na Afrika kiujumla. Moja kati ya klabu kubwa Simba. Simba Day leo kuna tukio lao, na taarifa iliyotoka katika ukurasa wao wa Instagram ni ya kuwa tiketi zote zimekuwa sold out. Taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tiketi zote ambazo zilikuwa zinapatikana kuanzia VIP A, VIP B pamoja na siti za regular, tiketi zote zimemalizika. Kwa hiyo tutarajie kuona siti 60,000 zikijazwa na mashabiki wa Simba walioko katika jezi mpya za MBet na hata waliovaa jezi za zamani za SportPesa. Rangi nyeupe pamoja na rangi ya nyekundu zitafurika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nitaendelea kuletea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika uwanja wa Lupaso.
Kufanya matukio ya namna hii. Kwa hiyo Simba wanasema wanawapa maelezo ya namna bora ya kufanya matukio kama hii. Kwa hivi sasa foleni kutoka uwanja wa geti la uwanja wa Uhuru mpaka kule mwisho kabisa kwenye mataa bado watu ni wengi sana ambao wanaendelea kufurika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni kweli Simba watafundisha wenzao namna ya kujaza uwanja, japo upande wa pili wanasema kiingilio ambacho wao walikiweka kiliwafanya pengine kuwa na watu wachache zaidi, lakini ni kiingilio ambacho kimewapa pesa kubwa kuliko ambayo mnyama anaweza akaipata leo, kwa sababu yeye kiingilio cha chini ni shilingi 5,000, wakati upande wa pili kiingilio cha chini ilikuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo wanasema kile kiingilio kinamfanya mtu mmoja abebe watu wawili, lakini mnyama anasema ni kama kuwatenga watu wengine, kwa sababu unapoweka kiingilio kikubwa unafanya watu wengine washindwe kuingia, hasa ukilinganisha hali ya maisha ambavyo ipo kwa hivi sasa. Wanasema maisha sio ya uchumi huu ambao wenyewe wanauweka wa kutaka watu wawe na pesa nyingi ya kuingia kushuhudia timu yao. Wanasema ni timu za watu wa hali ya chini. Unapoweka kiingilio kikubwa, basi unawafanya wengine washindwe kuingia. Ni kama vile unawatenga na kutaka mashabiki ambao wana pesa. Umesema?